Falamma raahu Umaru baka, Umar alipomuona yule kizee kashindwa kuvumilia, akalia. Kalia Amiri almu'minin Umar. Faqila lahu, akaambiwa Umar, ma yubkika ya amira almu'minin, kinakuliza nini ewe Amiri almu'minin? Innahu nasraniyun, huyu Mkristo tu, unamlilia Mkristo. Faqala, Umar akasema, dhakartu qawla Allahi azza wa jalla, kilichoniliza mimi sio kama mnavyofikiria. Nimeikumbuka baada ya kumuona huyu kizee kauli ya Allah azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu, amesema amilatun nasibatun, kuna nyuso siku hiyo ya Kiyama zitafanyishwa kazi ngumu. Tasla naran hamia, zitaingizwa kwenye moto mkali. Sasa kinachoniliza, mtu hufikia mpaka umri huu, haki inazungumzwa, hajaielewa mpaka anakufa na ukafiri wake, mpaka ende akaingie kwenye mashaka. Hichi ndo kimeniliza. Yaani ukijisikia wewe Allah akakuonyesha nuru ukaelewa haki, halafu pia ukathubutu kuifuata, ushukuru. Kuna wengine wana akili na wengine wana akili kuliko wewe, akili ya kuzaliwa wanaitumia kwa maslahi ya dunia, mpaka anakufa mtu hajakubaliana na ukweli. Atauona labda ukweli wakati roho yake inachukuliwa, kwa sababu wakati wa kutoka roho kila mtu huona reality, kila mtu hufahamu ukweli. Kwa hiyo hichi ndo kimeniliza kwamba kuna watu hivi haki inazungumzwa kila siku, kinywa kipana, kang'ang'ania tu na msimamo wake mpaka ujana unamtoka, anazeeka na mambo yake mpaka anakufa nayo. Na Allah amesema watu watakaoipuuza haki atawaadhibu adhabu kubwa. Fabakaitu rahmatan alayhi, kwa hiyo kilichoniliza ni kumuonea huruma huyu bwana, ndo anaondoka hivi tena na makosa yake. Haki inahubiriwa, hajaelewa chochote mpaka leo, anaondoka vibaya. Fabakaitu, nimelia, rahmatan alaihi, kwa ajili ya huruma juu ya huyu mzee, namuonea huruma.